Leo ningependa kutangaza duru nyingine ya utoaji wa Samia Scholarship. Kwa kuanzia, kuna Samia Scholarship ambayo tunaita STEM, Science, Technology, Engineering, Mathematics. Kwa wale wanafunzi waliofanya vizuri sana katika mitihani ya kidato cha sita ambao wataenda kusoma katika nyanja hizo hizo watakapojiunga na chuo kikuu. Sasa kuna wanafunzi 1,050 waliofanya vizuri zaidi katika matokeo ya baraza la mitihani yaliyotangazwa wiki chache zilizopita. Katika wanafunzi hao 50 nitaeleza tutawapeleka wapi, lakini 1,000 ambao majina yao yatawekwa kwenye tovuti leo, waliofanya vizuri kuliko wenzao katika yale matokeo kwa tahasusi, yani combination za PCM, yani Physics, Chemistry, Mathematics, PCB, yani Physics, Chemistry na Biology, CBG, yani Chemistry, Biology na Geography, PMG, yani Physics, Mathematics na Geography, CBA, yani Chemistry, Biology na Agriculture, na PMC, yani Physics, Mathematics na Computer Science. Wale wanafunzi waliofanya mitihani yao ya kidato cha sita katika combination hizi wamepangwa kwa waliofaulu zaidi kuanzia namba 1 mpaka 1,000. Kwa hakika tunao 1,050. Wale 50 nitawataja baadaye tunawapeleka wapi, lakini kuanzia namba 1 mpaka 1,000 tumewapanga, na leo majina yao yatawekwa katika tovuti. Wanafunzi hawa kwa sababu ya ufaulu wao wanastahili kupata scholarship ya kusoma kwa masharti yafuatayo. Kwanza, wanafunzi hawa watafute udahili vyuo vikuu hapa nchini ili kusoma shahada yao katika eneo lolote kati ya maeneo yafuatayo. Moja, wasome ama degree ya hisabati. Pili, wasome tehama. Tatu, wasome science au wasome uhandisi au elimu ya tiba. Kwa hawa, kwa kufaulu kwao sasa hivi wameshakidhi masharti, majina yao yatakuwepo. Tutakachowahitaji wao ili waweze kupata ufadhili huu, sio mkopo, wanasomeshwa kwa 100%. Ni lazima waombe udahili ndani ya vyuo vikuu vya ndani ya nchi yetu kwenda kufanya digrii ya kwanza ama katika hisabati ama katika tehama au katika sayansi na sayansi asilia, hata applied science, au katika uhandisi au katika elimu tiba. Wakipata udahili katika vyuo vikuu katika maeneo hayo, watajaza fomu ya kukubali kwamba wanataka kuingia katika utaratibu wa Samia Scholarship, watasomeshwa kwa 100%. Majina ya hao waliofanya vizuri yanaingizwa kwenye tovuti ya wizara leo. Kwa tunaomba wale wote ambao walifanya mtihani na najua walifaulu vizuri wakaangalia majina yao baadaye leo, yatakuwa yamewekwa humo ndani. Na hakikisha utaona kabisa kwamba aliyewekwa pale amefaulu vizuri, kwa sababu matokeo yako wazi. Ukiwa na wasiwasi na shaka kwamba ulifaulu vizuri, jina lako halipo, wewe ulizia, tutacheka, kwa sababu Samia Scholarship hatutaki iende kwa mchezo mchezo au kwa njia zozote zile za ubabaishaji. Ni scholarship ambayo inaheshimika sana, kwa hiyo vigezo vinazingatiwa kwa 100%. Nafurahi vile vile kusema kwamba katika wanafunzi hawa ambao wamefaulu vizuri, 58% wametoka katika sekondari za serikali na 42 kutoka sekondari za taasisi au watu binafsi. Sisi hatubagui kama umetoka katika sekondari za binafsi au za serikali, lakini tunafurahi kwamba mgawanyo huu unaonyesha kwamba wako waliotoka sekondari za serikali 58% na wengine wamekwenda kule. Kwa hiyo taratibu huu utakaowekwa katika tovuti na namna ya kuomba na masharti yake mtayaona, tutaomba wanafunzi wote waangalie. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Si nilisema wanafunzi 1,050. Wale 1,000 ndio ambao watapata Samia Scholarship STEM ya kusoma katika vyuo vikuu hapa nchini katika maeneo niliyosema. 50, wanafunzi 50 waliofaulu vizuri zaidi katika taasisi zifuatazo. Kwanza PCM, Yani Physics, Chemistry na Mathematics, au PGM, yani Physics, Geography na Mathematics, au PMC, yani Physics, Mathematics na Computer Science, wale waliofaulu kuliko wote 50, majina yao vile vile yataonyeshwa. Hawa tunawaandaa kwa ajili ya kwenda kusoma nje katika eneo la teknolojia zinazoibukia ambazo ni data science, artificial intelligence na maeneo kama hayo. Wanafunzi hawa utaona kwamba combination zote zina advanced mathematics. Kwa sharti la kwanza, pamoja kwamba umesoma science, lazima umesoma hisabati ya juu, advanced mathematics. Sasa tumepanganya majina ya hawa, yaani wote taarifa nilizonazo wote wamepata A3 katika masomo yao, lakini sio wote waliopata A3 watakuwa katika listi hii. Mkiwa mmepata A3 mnafanana, tunaenda kuangalia zile marks hasa, kwa sababu A inaweza kuanzia 70 mpaka 100. Hasa kuna mmoja ana A ambaye ana 80, mwingine ana A ana 75. Tunamchukua yule mwenye 80. Sasa labda nitoe tena taarifa vile vile kwamba pamoja na hizi ambazo tumezisema za kupeleka watu kwenda kufanya bootcamp na kadhalika, tumeendelea kuandaa wanafunzi kwenda kusoma nje. Duru ya kwanza tulipeleka wanafunzi, tulichukua wanafunzi 50, tuliwapeleka bootcamp Nelson Mandela African Institute of Science na Technology. 16 wamepokelewa Johannesburg University wanasoma. Na nitoe taarifa, napata taarifa nzuri sana kutoka Johannesburg. Wanafurahia maendeleo wale wanafunzi, wanasema Tanzania kuna vichwa kweli kweli, wanafanya vizuri darasani na tunawahimiza wasibweteke. 32 wataondoka tarehe 28 Agosti mwezi ujao, wanaenda Limerick University Ireland, na wawili wataondoka hiyo hiyo tarehe 28 Agosti kwenda Dublin University College Ireland. Na sisi tunatumaini watakapoenda kule wataendelea kuitangaza Tanzania vizuri, kwa sababu wanavyofanya vizuri kule, mimi nimetonywa kule wakasema, sasa hivi hatakuwa na wasiwasi na mtu anayetoka Tanzania kama wanafunzi hawa waliopelekwa wataendelea kufanya vizuri kama ambavyo wanafanya vizuri kule Johannesburg.